Wanaoanza uovu mkubwa mkubwa katika miji sio wale watu duni. Wenye maovu makubwa kwenye miji ni wale wenye uwezo. Usilinganishe maasi anayofanya mtu mwenye pesa yanalingana na ya kwako. Wewe ukitoka hapo nje utaona vibinti vinapita viko uchi, au sio? Utaangalia na macho hivi, unatazama na macho, basi tayari ndio nguvu yako ilipoishia. Na pengine ukitaka tena na wewe ujisogezesogeze mbele, mwisho utatukanwa tu. Una nini sasa? Si utatukanwa tu. Waarabu wanasema idha shabba rasu rajuli wa qalla fi jaibihi nukudu falaisa lahu fi wuddi nisai nasibu. Mtu zitakapoota mvi nywele zake, idha shabba rasu rajuli, nywele za mtu zikiwa na mvi, maana yake sikazeeka huyo, sio? Wa qalla fi jaibihi nukud, na mfukoni pesa kukawa hamna, yaani mvi kichwani na humu mfukoni sio kuzuri. Falaisa lahu fi uddi nisai nasibu, huyo mtu limekwisha fungu lake la kupendwa na wanawake. Mzee kasema ni kweli. Nani mwanamke gani anataka apate mwanamme mzee na ana hela? Yaani kizee, mvi tupu, mfukoni huna kitu. Utapewa maneno mengi sana, we mzee, ujana umekula wapi? Uzee wako unimalizie mia. Utaambiwa we mzee, shida yako uniweke eda mimi, sio? Unataka kuniacha kizuka mimi? We mzee, unataka kunichosha mimi? Nitakupeleka wapi babu? Unaambiwa nitakupeleka wapi babu kama we? We binti, kwani vijana unawapelekaga wapi? Huko unakuwapeleka vijana, na mimi mpeleke huko huko. Mimi nitakupeleka wapi babu kama we? Ukiona hayo majibu ujue kuna mawili tu, kichwani kuna mvi na mfukoni hakuna kitu. Mvi na mfukoni kweupe. Ukimwona binti za maizi amemshika mtu mzima, ni mumewe, anamuenzi, wala usihangaike utafute degree bure, ujue huyo babu mfukoni kuzuri. Mtu mzima kashazeeka, mvi tupu, anaitwa bebi. Bebi, karibu maji bebi. Eti mzee ana mvi anaitwa bebi. Bebi si mtoto. Sasa bebi anakuwa mtu mzima ndo bebi. Babu ukipata pesa utaitwa bebi. Utaambiwa bebi, asali wangu wewe.